Yeye anaomba mimi nishinde na yeye ninamwombea ashinde. Alafu mwisho wa ligi tuone bingwa nani. Alafu nikiwa bingwa mimi nitamuuliza aliyechangia pointi 2 kuwa bingwa ni nani? Ni Simba. Wao kile kikosi wanachokiona kile sio kwamba ni bora zaidi, wamekuja kwenye ubora wa Yanga. Yani sasa wanakuja kidogo wanaifikia Yanga, lakini bado yani wao wamechelewa. Yani wamekuja kushtuka muda umeisha. Tumebakiza game 5 na hizi game 5 kila mtu ashinde kivyake.
Naam, hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV, kabisa tuyazungumzia yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin ikiwa sambamba na Isaya Maepo, mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wamenyoka hivi kwenye namna ambavyo wanazungumza kuhusiana na masuala ya kimpira. Tuko naye hapa, lakini kubwa zaidi tutaenda kuzungumzia ujio wa Aziz Ki ndani ya klabu ya Young Africans. Kumekuwa na taarifa hizo ambazo klabu ya Young Africans kuna namna wako wana fight kwenda kumrudisha Aziz Ki ndani ya klabu ya Young Africans. Tunaenda kutazama ana manufaa gani ama ana faida gani ndani ya klabu, pengine ataenda kuisaidia Young Africans kwa mwenendo ambao uko na matamanio ya kuchukua makombe mengi ambayo wamekuwa wakiyatazamia. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na ubingwa ambao bado unapamba moto kwa maana wapinzani wao Simba Sports nao bado wamelivalia kidete swala hili. Tuko naye hapa Isaya Maepo, moja kati ya mashabiki, tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza kwa ukubwa wake. Bwana Isaya, mambo vipi ndugu yangu?
Poa kabisa Ise.
Wema?
Kwema kabisa Ise.
Bwana, mara ya pili leo tunazungumza.
Ni kweli kabisa Ise.
Mambo anasemaje?
Mambo fresh kabisa.
Bwana, taarifa za Aziz Ki umezipata?
Taarifa nimezipata, nimezisikiliza, ina maana ni tetesi, maana tetesi huwezi kuwa na uhakika. Ina maana tunasubiri uhakika, ina maana ni official. Maana kwa sasa hivi hatuna uhakika, maana ya tetesi zinakuwa hazina ukweli. Lakini kama ukweli tutauona.
Na baadhi ya watu wameanza kuzungumza mambo mengi sana, wanasema kwamba Aziz Ki pengine na moto wala ni Okello, mbona kama kuna namna ambavyo vitu havieleweki hapo?
Sio kwamba vieleweki, sisi tunachohitaji timu yetu, anatoka mtu unatia mtu.
Anatia chuma.
Unatia chuma, ndio inavyotakiwa timu. Sio kwamba anatoka mtu unaanza kufikiria umweke nani. Ina maana kama unahitaji wewe timu yako kikosi chako kiwe vizuri, anatoka mtu unapachika mtu.
Ndio.
Ndio inavyotakiwa hivyo.
Na pressure haipo kwa Aziz Ki.
Pressure hamna, maana akija ataisaidia timu.
Ataisaidia.
Kwa sababu Ubora nao.
ubora ambao yuko nayo tayari.
Yaani kwa yule ubora nao. Hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Aziz Ki. Aziz Ki amecheza hapa na ubora wake kila mtu anaujua. Sasa mtu atakayeongea ongea maana labda yeye sasa ana chuki yake.
Atakuwa hajui mpira huyo.
Atakuwa hajui mpira kabisa. Ila yeye yule Aziz Ki hakuna mtu ambaye anamjui. Aki bahati nzuri akija kwenye kikosi chetu basi ataongeza nguvu kidogo, kwa sababu tunachohitaji sisi ni kikosi chetu kuboreshwa. Maana unavyohitaji kupata makombe, kupata mataji lazima uwe na kikosi kizuri. Maana usipokuwa na kikosi kizuri, ina maana huwezi kupata makombe yoyote. Lazima ujenge kikosi chako kiwe vizuri.
Pacome Zouzoua.
Yeah.
Unamtazama vipi kwa sasa hivi mwenendo wake? Kuna namna naye anatakiwa atafutiwe mbadala?
Pacome ni mashine. Ni mashine. Nani amjui Pacome? Nani amjui Pacome? Pacome ni mashine. Ukiona mtu anamuongelea Pacome sijui ni nini nini nini, hayo ni maneno tu, lakini ubora wa Pacome sisi tunaujua. Hakuna mtu ambaye hamjui Pacome. Hata wenzetu upande wa pili hao Pacome wanamuelewa. Huyo huyo Pacome ndio kawatandika mara 6 akiwa ndani ya kikosi mle. Utasemaje kwamba kapunguza makali? Hapana. Haiwezekani. Pacome ni moto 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 akotea mbali.
Bana, watu wanazungumza kwamba Aziz Ki ni moja kati ya mashabiki na wachezaji ambao kama walikuwa tayari wameshamaliza ndani ya Yanga, sasa kuja ni kama kizungumkuti hivi.
Hapana. Sasa ukisema hivyo hata upande wa pili nao utamwangalia. Yule alikuwepo akarudi ameingia, lakini vitu mnaviona anavyovifanya. Ndugu mwandishi, au unashangaa unamuona vitu anavyovifanya. Walimchukua wakamrudisha, sitamtaja jina, ila naamini wewe mwandishi utakuwa unamfahamu yule mtu. Wamemchukua, wamemrudisha, lakini ndio anamuimba. Akitoka ya anamuimba.
Leo anamuimba, Kama ndo mtetezi.
Kama ndo mtetezi wao. Mtu kutoka na kurudi sio kwamba ubora hamna. Ina maana akirudi na sisi tutaanza kuimba kama wao wanavyoimba upande wa pili.
Mnatamani vile ambavyo wanaimba wao.
Hatutamani kama wao wanavyoimba, kwa sababu mchezaji mzuri ni mzuri tu. Aende huku arudi huku, ni mchezaji anakuwa ni mzuri, ni mzuri tu. Kama hujui hujui tu.
Hujui. Au mmemisi ile shemeji shemeji.
Na ushemeji unajua yule pale nyumbani hapa. Shemeji yetu yule.
Hana ugeni.
Hana ugeni kabisa aise.
Sio kwamba bwana pasi nataka kupiga kule.
Kule yeye ashaelewa kila kitu.
Hapa naye anaelewa, hapa yeye ni nyumbani. Ina maana akirudi anarudi nyumbani, na yule ni mtoto wetu, lazima tumpokee kwa sababu sisi ndio tuliomkuza. Ina maana akirudi sisi tunampokea kwa mikono yake yote.
Kuna changamoto ya namba 10.
Changamoto namba 10. Changamoto namba 10 pale. Changamoto ipo kwa sababu tunatakiwa aingie mtu, yani anatoka mtu anaingia mtu, ndio tunavyohitaji.
Anatoka mtu anaingia.
Ukweli tuna shida namba 10 pale. Imani tukishapata namba 10 ni hatari.
Kwa Aziz Ki pengine aenda akatibu ile swala ambalo wengi ambao mnatamani kwa maana ya mashabiki wa Young Africans.
Kwa namba 10 kweli tukitazama ile timu yetu namba 10 kweli tunahitaji nguvu iongezeke pale. Maana tunahitaji mtu sahihi. Namba 10 ambaye ni mtu sahihi, sio kujaribia.
Sio kujaribia.
Timu ya Yanga sasa hizi hatuhitaji mchezaji wa majaribio. Sisi tulipofika huko tumetoka. Tunahitaji mchezaji akija kama Okero anaingia kwenye fomu. Sio fika uanze kumtazama. Sisi matazamio hapana, tulishatoka huko. Tunahitaji mchezaji anapokuja ni kupiga kazi tu.
Ama kikosi cha majirani zenu pengine kinawaogopesha.
Hapana. Kikosi kile ni cha kawaida sana. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Labda mimi ndugu mwandishi labda nikusaidie. Wao kile kikosi wanachokiona kile sio kwamba ni bora zaidi. Wamekuja kwenye ubora wa Yanga. Yani sasa wanakuja kidogo wanaifikia Yanga, lakini bado yani wao wamechelewa.
Bado.
Yani wamekuja kushtuka muda umeisha. Tumebakiza game 5. Na hizi game 5 kila mtu ashinde kivyake. Yani yeye ashinde 5 na mimi nishinde 5. Baada ya mwisho wa msimu tuone bingwa nani na nani.
Mje kuulizana nani katoa ubingwa tena?
Na nani katoa ubingwa. Alafu sasa akiuliza nani katoa ubingwa, unamuuliza nani kachangia. Hizo pointi zake 2 kachangia yeye, ndio maana mimi ananipa mimi nipate ubingwa. Shinda 5, shinda 5 na yeye ashinde 5. Alafu baada ya msimu mimi nitamuuliza nani kanipa ubingwa kama sio wewe, nimechukua kwako pointi 2. Au mwandishi nakosea? Wewe wapo unaonaje?
Bwana, sasa hiyo umeongea kiukubwa sana mzee wangu.
Ndio hivyo. Sasa
Wewe unamuuliza bwana ubingwa akakupa nani?
ubingwa kakupa nani? Ubingwa kanipa yeye, mtani wangu, kwa sababu unashinda zako 5 na mimi nashinda zangu 5. Ina maana nitakuwa naongoza kwa pointi 2. Ina maana hizo pointi 2 nani kazichangia kama sio mtani wangu Simba? Na yeye mwenyewe anaelewa.
Yeye mwenyewe anaelewa.
Mechi ya kwanza nimetoa 1, mechi ya pili nimetoa 1. Ina maana ukiweka 1 jumlisha 1 unapata 2. Ashinde zake 5 na mimi ashinde zake 5. Alafu tujue nani bingwa.
Nani bingwa? Na hutaki kumwombea wala afungwe wala nini?
Mimi sihitaji afungwe. Mimi ninachohitaji yeye ashinde zake.
Kila mtu ashinde.
Yaani mimi Simba mtani wangu simuombei kufungwa. Mimi naombea ashinde na mimi aniombee nishinde. Sio yeye anaomba mimi nishinde na yeye anamuombea ashinde. Alafu mwisho wa ligi tuone bingwa nani. Alafu nikiwa bingwa mimi nitamuuliza aliyechangia pointi 2 kuwa bingwa ni nani?
Nani?
Ni Simba. Azamu anaingiaje? Anaingiaje hapo ndugu mwandishi? Azamu anaingiaje?
Watu wanasema kwamba mtetezi wao bwana Azam FC.
Yaani nisikilize, mtu mtegemea cha nduguye hufa maskini, na sisi klabu bingwa tumeondolewa kwa kutegemea mtu. Au ndugu mwandishi, au umesahau hiyo kitu wewe? Klabu bingwa.
Kumtegemea mtu bwana, mtu akukamatie, akushikie.
Shida. Yaani labda tu nikueleze. Sisi klabu bingwa tumefungwa, tumeshindwa kusonga kwa sababu ya kumtegemea mtu.
Unamtegemea ahadi akushikilie mtu.
Amshikilie mtu. Ina maana sisi tungekuwa tumeshinda mechi zetu leo tungekuwa tunaomba hivyo. Sasa na mimi namwambia hata yeye asiombe hivyo. Mtegemea nduguye hufa maskini. Ndio hivyo mwandishi. Mimi ni mtegemea.
Anajikuta watu wamepita na kombe afu natoa macho tena.
Wanapita na kombe na sisi unatujua sisi hatuna jambo dogo.
Unabaki kumlaumu mtu bwana, yule amemwachia.
Amemwachia, alafu wao wanaelewa mziki wetu. Wanaelewa sisi kombe letu lazima tulipitishe pale. Alafu unajua ndugu mwandishi, ni raha kupitisha kombe lako kwa mtani. Yaani unajisikia raha, raha.
Ni mazoea ambao mmezoea nyie.
Yaani tumezoea raha. Wao waulize. Toke NBC ianze. Wana NBC mle ndani. Wewe waulize tu.
Maana ni kitu kinawauma sana.
Kitu kinawauma na tunaenda kuandika historia. Tunabeba mara 5 mfululizo. Na hiyo historia lazima iandikwe.
Acha bwana wewe.
Mimi nakwambia kila mechi sisi tunacheza ni fainali. Sisi tunachohitaji ubingwa. Sisi hatumuombei yeye, sisi tunachomuombea yeye ashinde.
Mimi yani yule mtani simuombei, namwombea mazuri, ashinde mechi zote na mimi nishinde mechi zangu zote.
Ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Sasa bana, bora kombe moja walikose lakini moja wachukue.
Sisi makombe yale tunahitaji yote. Hakuna cha kusema moja wala nini. Mimi ndio bingwa mtetezi. Tunavyoongelea bingwa mtetezi ni Young Africa. Ndugu mwandishi, unajua kabisa bingwa mtetezi ni nani. Sasa na bingwa mtetezi hawezi kuachia kizembe. Lazima nipambanie makombe yangu mimi.
Lazima upambanie. Wanasema bana, wewe pona pona yako labda ujivunje tu kwenye finali ya FA.
Mwandishi, kweli unaweza kujivunja kwa mtu ambaye umemfunga mara 6 mfululizo. Mechi tatu nimechukua pointi 2. Ukweli unaweza kujivunja au yeye, unajua wana sababu. Yaani hizo zote hizo ni sababu tu ya kujipa na wao furaha. Lakini ukweli wanaelewa kwamba kinachowafuata wao wenyewe sio kama hatuogopi.
Ndio.
Wao wenyewe wanatuogopa wao.
Sio kwamba hawaogopi.
Wao sio hivyo, mimi nakwambia.
Maneno ni mdomoni tu.
Maneno mdomoni, ila tukikutana nao shughuli waliona kule. Kule shughuli waliiona. Walishindwa kuziba. Yaani wewe umeshindwa kulinda goli 2. Sasa utasemaje? Umetangulia chuma 2. Mimi nakwambia ndugu mwandishi, ningetangulia mimi Yanga goli 2, asingerudisha zile goli.
Na hilo swala wao wanalijua.
Asingerudisha. Wanalijua. Naona kuna wengine wanakwambia Dodoma.
Wanakubali kabisa bwana, sisi tungekuwa tumetanguliwa zile.
Kuna mwingine anasema Dodoma. Dodoma sio mtani. Mimi ninachoongelea hapa ni mtani. Ninachoongelea ni mtani. Sio Dodoma.
Sio mtu mwingine.
Na hakuna timu ambayo haifungwi.
Ndio.
Hakuna timu ambayo haifungwi. Na huyo mtu hakuna timu duniani ambayo haifungwi. Basi tutakuwa na wewe sio mwana sport.
Lakini kwenye hizi game tano hizi
Hizi game 5 sisi ni finali. Tunacheza kibingwa. Tunacheza finali.
ndio
Kila mechi ni finali. Ndio maana nimesema hivi ndugu mwandishi. Yaani ashinde zake na mimi nishinde zangu. Mimi namuombea ashinde zake na mimi nishinde zangu. Alafu hizo pointi 2 hizo alizochangia yeye, tutakuja kuulizana baadaye kwamba bana nani kachukua kombe.
tutakuja kuulizana baadaye kwa bwana. Bana, kwa kumalizia mzee Isaya Maipo, unawaambia nini watani zako?
Watani zangu mimi ninachowaambia
Kwa kumalizia kwenye huu msimu ambao wanajipa matumaini.
kwa kumalizia huu msimu bana, wao wamejipata lakini muda umeisha.
Wamejipata?
Lakini muda umeisha. Yaani wamechelewa maji ya jioni. Yaani shida ni hiyo. Wamejipata lakini maji ya jioni yameisha.
Bana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Pamoja sana.